Maliasili hizi Tanzania ambazo tumepewa nyingi na Mwenyezi Mungu si kwa ajili yetu wenyewe, ni kwa ajili yetu sisi wa Tanzania, lakini na dunia nzima. Sisi tumepewa kama dhamana tu kuzilinda. Lakini pamoja na kwamba ni sisi wa Tanzania wote tuna dhamana hiyo, lakini TANAPA ndiyo taasisi ya kitaalamu iliyopewa kazi hiyo. Kwa maana hatuwezekani wote sisi tukawa tumejipanga tukaingia Rubondo kule, tukaingia Maisome wapi, itakuwa vurugu na hifadhi zenyewe zitaharibika. Kwa hiyo tumewapa wananchi wenzetu wataalamu ambao wametoka kati yetu kufanya kazi hiyo kwa niaba yetu na kwa niaba ya dunia nzima na maendeleo ya binadamu. Kwa hiyo tunapoona TANAPA wanafanya kazi ya uhifadhi, ile dhana ya baadhi ya watu haswa wanaojihusisha na uvunjifu wa sheria, manake ni watu wachache, sio wengi. Wananchi wengi wanafurahia na wanashiriki kwenye uhifadhi. Kuna wananchi wachache wanaotaka kushiriki kwenye ujangili kwenye maeneo yetu haya, uvuvi haramu. Lazima tuwaunge mkono TANAPA ambao ndio tumewapa dhamana hiyo. Na wananchi wote tunapoona kwenye zoezi la uhifadhi, kupambana na uvuvi haramu, kupambana na ujangili, kuna mtu yoyote ule anajihusisha, kila mwananchi kwa nafasi yako shiriki hata kwa kutoa taarifa tu. Kama unaona watakuzidi nguvu, wewe shiriki kwa kutoa taarifa. Ni mchango mkubwa sana kwenye uhifadhi, kutoa taarifa tu, na haswa kwenye zoezi la ulinzi na usalama. Sera yetu ya ulinzi na usalama ya taifa inasema kila mwananchi Mtanzania mzalendo ni mlinzi. Kwa hiyo ukiona tumewavisha magwanda askari wa JW, Jeshi la Wananchi, wamevaa magwanda polisi, wamevaa magwanda mgambo, wamevaa magwanda TANAPA, hawatoshi kulinda rasilimali zetu na kulinda usalama wetu sisi wenyewe na mali zetu, hawatoshi. Kwa ndio maana sera yetu ikasema kila mwananchi Mtanzania mzalendo, na msingi wa ulinzi na usalama ni taarifa ambayo kila mwananchi anaweza kushiriki kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu wa Maisome, na kwa sababu taasisi kama TANAPA ni taasisi zetu, kwa mujibu wa mfumo wa serikali yetu, taasisi zote hizi ni za wananchi kwa ajili ya huduma za wananchi. Kwa hiyo TANAPA hawataki kuwa ni watu ambao tumejitenga nao, shughuli zao na sisi ni sehemu ya shughuli hizo. Kwa hiyo wananchi wakati wote tutoe taarifa kupambana na ujangili, kupambana na uvuvi haramu, kwa sababu mwisho wa siku matokeo yanayopatikana, faida zinazopatikana kutokana na uhifadhi, matokeo yake ndio tunaona hapa. Leo tumejengewa ofisi ya kisasa ya walimu. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu, alipoingia tu awamu ya 5, kwa kutambua umuhimu wa elimu, akasema elimu bila malipo kuanzia chekechea, shule ya awali mpaka kidato cha 4. Na serikali sasa ilisitisha michango yote ya ovyo ovyo ambao wananchi wenyewe hawajaikubali. Kuna michango wananchi wenyewe wanakubali kushiriki, hiyo haikatazwi na kibali kinatolewa na mkuu wa wilaya. Kikizidi sana kitafika kwa mkuu wa mkoa. Tukishajithibitishia kwamba wananchi wenyewe wametambua kwamba tuna mapungufu haya, tunataka sisi wenyewe kwa mapungufu haya tushiriki, tunatoa kibali. Lakini ile michango ya kuamka asubuhi eti mtoto anarudishwa kutoka shuleni, anaambiwa rudi kule paka baba yako alete mchango, ile hamna.
Ile Mheshimiwa Magufuli alipiga marufuku, na nyinyi mnamjua rais wetu. Rais wetu usiku na mchana maelekezo yake ni kwamba lazima wasaidiwe wanyonge wa Tanzania ili waweze kuinuka. Lakini tu kwa kuleta ile ruzuku anayoileta Mheshimiwa Rais kila mwezi haitoshi. Ndio maana taasisi zingine za umma, za wananchi, za serikali zinachangia. Na leo TANAPA ametimiza wajibu wake wa msingi wa kujenga jengo hili la kisasa kabisa huku Maisome kwenye sekondari yetu ya kata. Tuwapigie makofi sana TANAPA. Lakini haya ni matokeo ya uhifadhi. Na mimi nataka kusema si hawa tu ambao wameajiriwa TANAPA. Mimi nina uhakika kuna wananchi wengi, viongozi wengi, sio tu wa serikali, sijui mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji au mwalimu. Najua kuna viongozi wa dini, kuna viongozi wa kisiasa, kuna wananchi mmoja mmoja wameshiriki kwenye uhifadhi. Na sisi tujipigie makofi. Kwa hiyo mimi niseme TANAPA wametuambia hapa wenyewe, eneo ambalo wananchi wenyewe wamejua mapungufu yao, wananchi wenyewe wakaanza kuweka chachu ya kutatua matatizo yao, TANAPA wako tayari kuja kuchangia. Kwa hiyo TANAPA sharti lao moja kubwa ni kwamba wananchi wenyewe wajue mapungufu walionayo, wananchi wenyewe waanze kuweka juhudi na nguvu zao. TANAPA wako tayari kushirikiana na hao wananchi. Kwa hiyo michango mliotoa, na hapa nimesikia kwenye shairi wakina wale mabinti zetu wamesema, na wale vijana mtufikirie mabweni. Kasimama hapa mkuu wa wilaya naye kazungumzia mabweni, anawaambia TANAPA jamani msitusahau. Lakini mimi nasema sharti ni lile lile. Sisi tunaweka nini? Na sisi tuna nguvu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nimemsikia mtendaji hapa anasema ana matofali 3000. Kweli si, au nimesikia vibaya? Tofali 3000 hazitoshi kwa hosteli. Kwa hiyo hapa mwenyekiti, mheshimiwa diwani, tutafute tofali za kutosha. Mkurugenzi yupo. Na mimi nitachangia tofali hizo, mkiniambia zipo mimi nitakuja, nikihakikisha zipo na mimi nachangia. Hizo hosteli tuzisimamishe maboma yake yakamilike. Wakati tunawaita TANAPA waje kukuta kuta za hosteli zote zimeshasimama. Mimi najua TANAPA watachangia kirahisi, na sio TANAPA tu, wadau wengine wapo wengi, lakini wanataka kuona je, wenyewe wenye shida. Manake Waswahili wanasema kila msiba una mwenyewe. Hauwezi kukaa mtu kijijini eti kuna msiba, yeye kazi yake kupigia watu simu, jamani nimefiwa. Ukifika pale nyumbani kwake unamkuta yeye anacheza draft au anakunywa kahawa. Kuna msiba hapo? Msiba ukifika kwenye nyumba yenye msiba, kwanza uwakute wenyewe wamegaragara chini kabisa, wameloa vumbi kwa masikitiko, na wewe unawasaidia kulia kidogo. Lakini unafika pale wenye msiba wanacheka, wanakunywa kahawa, wanacheza draft, alafu wewe unaanza kulia. Watu watakushangaa, utaonekana mchawi. Msiba ukute mwenye msiba kwanza ameanza kulia. Kwa hiyo mwenyekiti, sikuoni ukilia hapa. Mheshimiwa diwani, tofali 3000 ndio mnalia msiba? Huu sio msiba huu. Hiki ni kitu kingine tu, kuna mtu kaanguka na pikipiki tu katengua mguu. Msiba lazima tuuone, na sisi tutawasaidia kwa mazingira haya. Mimi mwenyewe nimekuja nimesema hapana, hawa watoto huku lazima wapate hosteli. Lakini wadau wapo na watatuunga mkono. Mimi najua wadau wapo, wako tayari kutusaidia, sio TANAPA peke yake. Kwa hiyo mimi niwaambie ajenda kubwa, mimi siendi sehemu nikatoka na maneno tu. Tukubaliane mheshimiwa diwani, tukubaliane mwenyekiti, tukubaliane wenye viti na vijiji vyote vitatu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, simamia hiyo program. Tupambane na hosteli. Kila mtu hapa, kila kaya. Na tukishirikiana wote ndugu zangu, hata mchango utakuwa mdogo. Tatizo letu linakuwa ni moja. Wanachanga watu wachache. Kwa hiyo hao watu wachache wanaelemewa. Mchango unakuwa mkubwa, wengine wanategea. Sasa hapa lazima wenye viti wa vijiji wote tukubaliane na watendaji. Na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hii hosteli tuanze kujenga mwezi ujao. Kwani tunasubiri nini? Tuanze kujenga kwani hao watoto shida za kutembea zinaanza lini? Si kila siku. Sasa kwa nini tukae hapa eti tukaseme tuanze vikao? Watoto kwani wanaacha kutembea tukianza vikao sisi? Wanasubiri vikao vyetu? Haiwezekani. Hii zoezi lianze sasa. Na hili ni la kwetu, hili wala sio la mfadhili, hili la matofali ni la kwetu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mwenyekiti, mheshimiwa diwani, watendaji wangu wa vijiji sijui wako wapi. Wasimame watendaji wa vijiji wote. Ndio wenyewe watendaji wa vijiji vitatu. Wakata yuko wapi? Hiyo ndio kazi yako mzee, au sio? Kazi ya mtendaji sio kuchekacheka. Mtendaji ni kazi. Sasa mimi hiyo ya tofali nawaachia. Leo tarehe 15, tarehe 15 mwezi ujao nakuja kuhesabu tofali hapa. Sawa watendaji? Si mnajua utaratibu wetu hapa nini? Isije kama mmejifungia Maisome huku kisiwani, mnajua hatutafika, kumbe mnapiga mbwembwe tu. Mwezi ujao mimi nakuja, nataka nikute tofali 10,000 tarehe 15. Nikute tofali ngapi watendaji? Hizi 3,000 hizi msihesabu hizi. Sasa mtoke hapa. Kila mtu, mtendaji wa kwanza yule kijiji gani, simama. Tofali 10,000 gawa kwa watendaji watatu wa vijiji vitatu. Tofali ngapi ngapi kila mtu?
3500.
3,500. Wewe kijiji gani? Mpe microphone.
Busikimbi 3500.
Tofali ngapi? Mpe huyo.
Kisaba 3500.
Ngapi? Mpe huyo.
Kanoni 3500.
Ngapi? Tarehe ngapi?
Mwezi ujao
Tarehe ngapi?
tarehe 15.
Haya, mimi nitakuwa hapa hapa tunahesabiana tofali. Kama zimechomwa maeneo tofauti, tutakuwepo wote, tutaenda huko kote. Kwani huko hamna watu? Si wapo? Na sisi tutafika huko huko. Na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kama kuna zoezi la kufyatua tofali, tuite tuje wote tukandamize matope hapa. Sawa? Na waambie watu wa TFS, waambie watu wa Buhindi watuletee magogo hapa ya kuchomea. Lakini hiyo siku ya kufyatua tofali kwenye vijiji, we niite, mimi nitapiga kambi. Tutalala kijiji hiki tutafyatua, tutaenda kijiji cha pili, tutaenda cha tatu, tutamaliza kufyatua tofali. Na siku hiyo napigwa ngoma, hamna mtoto wala mzee wala mjamzito. Sasa kama mkuu wa mkoa ameingia kwenye tope, anakandamiza udongo, nani anabaki? Kuna mgambo hapo? Mgambo anamsimamia nani? Mkuu wa mkoa? Mwenyekiti wa kijiji? Kuna cha diwani hapo? Kuna cha mkuu wa wilaya hapo? Hapo anabaki Magufuli tu. Wengine wote tunaingia kwenye tope. Na tutakuja siku hiyo, kila mtu kama ni siku mbili kwenye kijiji kimoja tutapiga tofali na tukute mmeanza, na sisi tutakuja. Mheshimiwa DC niambie tuje kwenye program, hata kama ni kukaa wiki huku tutakaa. Na kule wilayani wagonjwa wote siku hiyo tutawaleta hapa na ambulance. Kuna mchezo kule wilayani watu wanajifanya smart smart, eti wao hawawezi kuingia kwenye maji wala tope wala nini. Siku tunawabeba wote, tunakuja hapa kufyatua tofali. Sawa jamani? Kama kuna bosi si aje amsimamie mkuu wa mkoa wakati anafyatua tofali. Naona kuna maafisa elimu wageni wale wamekuja juzi wanataka kurudi walikotoka.
Sasa utaratibu gani huo wa kuja kufyatulishana matofali? Sasa kama isingejengwa ofisi hivi, elimu hiyo ingekuwa ni bora kweli? Tusipojenga hosteli, hawa watoto watatembea kila siku, lakini hatutapata ufaulu tunaotaka. Kwa lazima Mheshimiwa Magufuli ameshafanya sehemu yake, lazima na sisi tutimize wajibu wetu. Mheshimiwa Rais anatuongoza. Leo tunajenga pale Nyehunge hospitali kubwa ya wilaya. Kwa hiyo yale mateso ya mtu kutoka Maisome mpaka avushwe alafu aanze pale kukimbizana kutafuta DDH Sengerema yatapungua. Lakini nafikiri mkuu wa wilaya na mkurugenzi, huku palivyo lazima tuone kuna kituo cha afya au zahanati. Ile zahanati tuipe nguvu. Kwenye maombi yetu ya fedha lazima tuone wodi ya kina mama, wodi ya watoto, tuanze nayo hiyo mkurugenzi. Mheshimiwa diwani, pambana. Ukienda kwenye baraza kule sema mkuu wa mkoa amesema hii lazima mwezi wa 7 ianze kujengwa wodi ya kina mama ndio ya kwanza. Mbona wakina mama mpigi vigelegele? Au mmeshazoea mateso? Inajengwa. Ehe, nguvu ya nani? Aga Khan wanajenga theater na wodi au wanajenga wodi? Sawa. Sasa lazima tujenge na theater, chumba cha upasuaji, tumlete mganga huku. Sawa Mheshimiwa Diwani? Sasa hiyo ndio ya kwetu sasa wilayani. Aga Khan wanatujengea wodi, sisi tujenge theater. Hawepo mtu hapa, ikitokea dharura mama anataka kujifungua kwa upasuaji mdogo, basi tunamsaidia hapa. Na ndio Mheshimiwa Magufuli anavyotaka hivyo. Hataki watu wake wateseke. Sijui kama mnanielewa. Mheshimiwa Magufuli anachotaka huduma ziwafate watu, sio watu wateseke kufata huduma. Ndio maana ya serikali. Na ndio maana tunasema hapa tujenge hosteli ili huduma hiyo ya hosteli ya bweni iwafate watoto walipo, na wazazi na ndugu wote na walezi, lazima tushirikiane. Bila hivyo hatuwezi kwenda. Kwa hiyo leo TANAPA ametuunga mkono. Watendaji nendeni tu mkakae. Lakini yule msaidizi wangu yuko wapi? Chukua majina yao na kila mtu simu yake. Tutakuwa tunawatafuta kwa muda wetu kutuambia kila mtu amefikisha tofali ngapi. Hakuna ule mchezo wa kizamani eti mkuu wa mkoa akiondoka eti ndio tumeagana. Hapa kila wiki. Maana mimi nawajua hawa. Wanakuwaga kila siku wamepanda tu mapikipiki. Wanazunguka vijijini tu. Na ukiwakuta wengine hawa wanaonekana kidogo wako makini. Lakini ukiwakuta wengine sio makini, wanaongeza mwanamke tu kila wiki. Kila kijiji ana mwanamke. Lakini hawa wanaonekana wastaarabu hawa, sitaki kuwasingizia. Sijui kuna mmoja nimeona watu wamegeuka wamemchungulia, inaonekana ndio biashara yake. Maana mimi nashangaa, mimi nimesema tu. Sasa nashangaa watu wamemgeukia mmoja na wako wanne. Sasa kama kila kijiji ana mwanamke na watoto, na kwenye matofali utufyatulie mengi ili wapate watoto wako pa kusomea. Maana huwezi kuwa tu umekaa huku Maisome unasema mimi ndio nimekatiwa kakipande haka, alafu wewe utujengei madarasa. Haiwezekani. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Magufuli anatupeleka vizuri. Tumuombee rais wetu. Tumuombee rais wetu. Mungu katuletea zawadi. Tumuombee. Nimeona viongozi wa madhehebu mko hapa. Tena hapa nikimaliza kabla hatujatoka, kiongozi uje na kama yuko shehe aje hapa, Mtupigie maombi na dua na sala ili Maisome iwe salama, Mwanza iwe salama na nchi yetu iwe salama. Na tumwombee Mheshimiwa Magufuli sana, anatupeleka vizuri na tutaona nchi ya ahadi, tutafanikiwa tu. Kwa hiyo mwananchi, fanya kazi ya kujiletea maendeleo wewe mwenyewe kwanza. Unapozungumzia maendeleo, anza kuhangaika na maendeleo yako wewe mwenyewe. Hivi unakuwa mkuu wa mkoa, huna hata nyumba ya kulala we na mke wako na watoto wako. Unaweza kuja Maisome kumhamasisha mtu awe na nyumba bora? Wewe kipimo cha nyumba bora umekiona wapi? Wewe ni mtendaji wa kata, watoto wako ndio wanaongoza kwa kupata mimba mitaani, vijana wako wanaongoza kwa kutia mimba watoto mitaani. Hivi wewe unaweza kusimamia kupiga vita mimba za watoto? Eh? Nimesikia hapa watoto walianza sijui kidato cha 4 80 sijui, lakini sasa hivi wako 20 na ngapi eti? 20 na ngapi? 29. Watendaji, hebu simameni. Hizi mimba ni za kwenu au ni za nani? Wanaanzaje watoto 80 alafu wanaishia darasani watoto 29 na nyinyi mko kazini, mnafanya nini?
Taarifa iliyonifikia ofisini kwangu ni kwamba wanafunzi wawili walipata mimba na nilifanya utaratibu mzima, nikawa nimekamata nimepeleka kituo cha polisi.
Kesi iko wapi?
Kesi iliishia mahakamani.
Ikawaje?
Yule aliyekuwa amehusika na swala hilo alitoroka,
Akaenda wapi?
ambako alienda mpaka sasa bado anatafutwa, sijui kwamba alielekea wapi.
Mimba zilikuwa mbili, hiyo mimba moja. Haya, mimba ya pili
Mimba ya pili, utaratibu wake ni kwamba aliyekuwa ni mwanafunzi alihamishwa na wazazi wake akapelekwa eneo lingine. Hivyo utaratibu mzima wa mwalimu na yule aliyekuwa amemtoa pale amempeleka eneo lingine, pia napo nilipeleka kwenye ofisi ya kata.
ikawaje? Mtendaji wa kata ulivyoletewa ikawaje?
Mheshimiwa, tunaendelea kutafuta wahusika lakini hatupata ushahidi.
Wazazi waliomtorosha binti wako wapi?
Mheshimiwa, walihama familia nzima.
Walihama familia nzima. Familia ya nani?
Jina kidogo anaitwa Samuel
Samuel nani?
Samuel Enos
Kijiji gani?
Busikimbi.
Hiyo familia mnaijua hamuijui? Chukua jina la hiyo familia, chukua hilo jina. Chukua hilo jina. Kijiji gani? Familia gani? Chukua na simu ya mtendaji. OCD, tafuta hiyo familia. Nakupa siku 3. Mtendaji yule pale anawafahamu na mtendaji wa kijiji. Siku 3 hiyo familia wewe imekamatwa. Iseme mtoto yuko wapi. Haya, hizo mimba mbili na mtendaji. Mtendaji, watoto 80 wamebaki watoto 26. Wewe unasema kijijini kwako ni mimba mbili tu.
Ndio, nina hakika na hilo.
Una uhakika? Nikifuatilia ni mimba mbili.
Naomba tufuatilie, nina hakika na hilo kwa sababu ndizo taarifa nilizozifanyia kazi na ndizo zilizoletwa.
Nachokueleza, kwa sababu nikikuta mimba ni zaidi kwenye kijiji chako, ni kesi yako mwenyewe. Tuelewane hapa hapa, tuweke mkataba hadharani. Twende mwenye kijiji cha pili 54. Nataka nizijumlishe mpaka nizipate zote. Ndiyo mtendaji, kijiji gani?
Kijiji cha Kisaba.
Walipata mimba wangapi?
Kwa taarifa hii niliyosoma ni mmoja. Ina maana
Ni mmoja. Ehe. Ikawaje kesi yake?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama jinsi jiografia ilivyo ya Maisome,
Nasemaje kesi hiyo moja ilikuwaje?
Mhusika ametoroka.
Ametoroka.
Ndio.
Na wewe uko hapa, mbona hujatoroka? Ametoroka lini?
Mhusika alikuwa ni mvuvi kwenye kambi moja kati ya kambi ambazo ziko maeneo haya. Baada ya kupewa taarifa, tulimfuatilia, ikaonekana ametoroka, yuko Dar es Salaam.
Kwa kesi iko polisi.
Iko polisi.
Na ile kesi ya kwanza, zile mbili za kwanza ziko polisi.
Ziko polisi zote, RB zote zipo.
Ehe. Bwana mtendaji anayefuata.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika kijiji changu sijawahi kuripotiwa tukio la mimba.
Sawa. Turudishe kwa mtendaji wa kata. Mimba, watoto waliotoka darasani walikuwa watoto 80, wamebaki watoto 26. Manake watoto 54 hawako darasani. Hapo watendaji wa vijiji vitatu tayari tumepata mimba tatu tu. Je, watoto 51 walienda wapi?
Mheshimiwa Mkuu wa wilaya, Mkuu wa Mkoa, wengine mimba, wengine watoro.
Kwa hiyo 51 ni watoro.
Ndio mheshimiwa.
Kwa hiyo niingize watu wangu hapa kuthibitisha watoto 51 ni watoro.
Ndio mkuu.
Sawa. Mheshimiwa DC, kesho mimi nakuletea watu. Mkuu wa shule simama. Nipe hadithi ya watoto hao 51. Wameenda wapi?
Wengi wao ni watoro.
Ni watoro.
Ndio.
Mimba ni tatu tu.
Mimba kwa darasa hilo ni zilikuwa tatu.
Tatu.
Ndio.
Ehe. Mimba hizo ni darasa gani?
La au ni wale waliomaliza mwaka jana ndio walikuwa walimaliza watoto 29.
Ehe. Sawa.
Ndio.
Walioko mwaka huu
Mwaka huu wako 69.
waliingia wangapi?
Waliingia 80.
11 wako wapi?
Utoro.
Wote.
Ndio.
Hakuna mimba.
Hakuna mimba.
Ehe, form 3
Form 3 wako 74.
waliingia wangapi?
Waliingia 120.
Ehe, wangapi wao wengine?
Wengine wamehama, wengine utoro.
Hakuna mimba.
Mimba zipo mbili.
Ehe, kutoka kijiji gani?
Ndio hizo, moja imeshasemwa kule.
Hizo umeniambia ni za ule mwaka waliomaliza shule au umesahau?
Sawa.
Eh? Sawa nini sasa?
Kati ya hiyo mimba mojawapo ni ya hawa kidato cha tatu.
Ehe.
Ndio.
Haya, moja ni ya kidato cha tatu. Kwa hiyo watoto 50 nao wote ni watoro.
Ndio. Ni utoro.
Mimba ni moja tu.
Ndio.
Haya, kidato cha pili
Kidato cha pili wako 134.
walianza wangapi?
Walianza 120.
Ehe.
Walianza 140.
Ehe.
Ndio.
Sita wako wapi?
Wamehama.
Wamehama.
Ndio.
Hakuna mimba.
Mimba hapana.
Hamna.
Ndio.
Form 1?
Form 1 wapo 132.
Ehe.
Bado hatujapata kesi ya mimba.
Ulipangiwa watoto wangapi?
156.
Hao wengine wako wapi ambao hawajaripoti?
Wengine walihama, wengine hawajaripoti.
Ehe.
12 mpaka sasa hivi hawajaripoti.
Umeuliza watendaji wa vijiji kwamba watoto wako wapi?
Nishapeleka orodha.
Wakasemaje watendaji?
Wanafuatilia, wanawasaka.
Deadline ya kuingia darasani ilikuwa lini?
Tarehe 31 mwezi wa 3.
Afisa elimu ni vipi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika utaratibu wa kawaida wa usajili hawa wanafunzi, serikali ilitoa maagizo kwamba tarehe 31 iwe ndio mwisho wa usajili, lakini wale ambao bado wanaendelea kupatikana sasa hivi tunawapokea, tunatoa tu taarifa wizarani kwamba hao wameshapatikana, wanatakiwa waingie darasani.
Sasa sababu za watoto kuchelewa ni zipi?
Kimsingi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hakuna kisingizio kwa sababu hakuna ada, wanafunzi wanatakiwa waje waripoti waingie darasani, zaidi ya kuwa na uniform tu na daftari.
Mimi ngojea niwaahidi. Mnawapenda watoto wenu hamwapendi? Mimi nitaleta timu, watendaji wangu. Naleta timu hapa kutafuta watoto wote ambao wako madarasani. Na ole wake Igundulike kwamba nimedanganywa. Watendaji, mnanielewa ninachokisema? Haiwezekani watoto hawa zaidi ya 200 kwa miaka 4 hawako madarasani, mkuu wa shule huonekani kuonekana kuguswa na hili. Ngoja je, hiyo timu ikifika hapa ndio utaelewa haya ninayosema yana maana gani. Kwa sababu lazima mtoto atatafutwa paka aonekane, hata kama amezikwa tutafukua. Na kazi hiyo ni ya kwenu watendaji na wenye viti wa vijiji. Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais Magufuli anahangaika, anatafuta fedha watoto wasome, kwa sababu ndugu zangu, hakuna silaha kubwa ya maisha haya tunayoenda nayo zaidi ya elimu. Wala huwezi kumlisisha mtoto makokolo, huwezi kumlisisha mtoto eti shamba la migomba. Naleta timu hapa itafukua hao watoto wote, na watendaji hamtalala, mtakesha mpaka watoto wote wapatikane. Haiwezekani mkuu wa mkoa nifike hapa nisomewe taarifa eti mwaka mmoja tu watoto 80 wamebaki watoto 26, alafu mimi nitoke hapa kimya kimya, nitaonekana sina akili. Sasa tunajenga TANAPA, wanakuja hizi fedha si kwa ajili ya hao watoto. Sasa kama watoto hawaji shuleni, kwa nini tunapoteza fedha hapa? Mheshimiwa Rais anahangaika kuleta fedha hizo, elimu bila malipo, si kwa ajili ya hao watoto? Hizo hosteli tunataka kujenga kwa ajili ya nani? Kufugia kuku? Tunataka tufugie mbuzi? Hayo mabweni. Sasa najua hamuitikii kwa sababu najua wazazi wenyewe mnahusika kwenye hizi mimba za watoto. Mnahusika. Mtoto akipewa mimba mnaenda kuongea, mnagawana mbuzi. Wewe maisha ya mtu unaenda kula mbuzi. Ndio maana mmechanganyikiwa. Na mimi nasema hiyo timu nitakayoleta, kama ni mzazi amekula mbuzi utaitapika. Haiwezekani. Kwa sababu nyinyi ndio mnakaa, mnaenda kwa watendaji, unampa mtendaji 50,000, huku unachukua mbuzi, alafu mnasema kesi iishe. Eti huyu sasa akifungwa, si ndio baba wa huyu mtoto? Mwache huyu mtoto akae bila baba. Lakini hatuwezi kufuga hapa watu wanaotia mimba watoto tu. Haiwezekani. Na hapa ninachokihisi ni tatizo kubwa kuliko tunavyodhani. Mwenyekiti, inaonekana mnalea sana hili tatizo, Mheshimiwa Diwani. Mnaonekana mnalea hili tatizo hapa. Mheshimiwa DC, hapa ipite operation. Ipite operation. Ipite operation. Kama kuna mtu ataenda kujitupa ziwani akajitupe, akaliwe na masangala tu. Tusibembelezane hapa kwa maisha yao watoto. Hatuwezi kuwa serikali tunalea huu upuuzi wa watoto kupewa mimba, alafu watoto wanabaki kuwa vibaka vibaka tu mitaani, alafu sisi tunaleta ufundi tu wa kukamata vijana kupeleka magereza. Haiwezekani, lazima tatizo hili tulimalize. Haliwezekani. Mimi nikiwa hapa kama mkuu wa mkoa siwezi kukubali hili. Na kwa taarifa mlizozianza wenyewe kunitajia zinaonyesha tu dalili mbaya. Na watendaji, ndugu zangu, inawezekana sio nyie, lakini huko kwingine nilikopita kuna rekodi mbaya ya watendaji wengine wachache kati yenu kushiriki kwenye hizi dhambi. Tena kibaya zaidi, wakati mwingine unakuta hata mtendaji mwenyewe kampa mimba mwanafunzi. Yaani umewahi kukutana na polisi wameenda kushirikiana na kibaka kuvunja nyumba. Sasa hapo nani amkamate mwenzake? Haiwezekani ndugu zangu, tubadilike. Inawezekana maneno niliyowaambia sio mliotegemea. Mlijua huyu mkuu wa mkoa leo kaja atatupamba pamba, atatuambia maneno mazuri mazuri tu. Lakini nasema Mnaonekana wastaarabu, tuwe wastaarabu. Hili swala la mimba za utotoni ni dhambi kubwa, hatuwezi kuiacha ikaenda hivi hivi. Hatuwatendei haki watoto na hatulitendei haki taifa letu. Lazima tuwajibike.